Pangia chochote.
Wewe, yani hiyo misigara yako bora ukavutie huko sawa, starehe sio kwa mtu bwana wewe.
Nikavutie wapi? Wewe inawezekana unipangie pangie sheria zako mimi.
Ndugu yangu sikubali, yaani ndugu yangu ukui.
Ah, unakuwa vipi?
Sasa masigara nini?
Hii nyumba ya bi mkubwa hii, huwezi kunipangia pangia.
Ah, bwana hata kama bwana sio kama hivyo bwana.
Wewe ushazoea kunipangia pangia babu.
Sio usivute humu ndani, usivute humu ndani.
Nyumba ya bi mkubwa wewe unanipangia pangia. Mimi navutia sigara popote.
Ah, hapana, hapana.
Mimi sigara navutia popote, huwezi kunipangia mimi.
Oya.
Nini unasemaje?
Tutakuja kukosana ujue.
Ah, tukosane tu baridi.
Tutakuja kukosana nakwambia.
Baridi tukosane tu. Kila mtu ana maisha yake. Unanipangiaje maisha yangu?
Mwenyewe kama starehe yako ndo kila mtu akajua starehe yako wewe ndugu yangu.
Sasa kama unajua starehe kwa nini unanipangia pangia?
Ah. Mtu akavutia huko sio kama
Nikavutia wapi? Mimi sigara navutia popote, mimi natumia hela yangu.
Ah, bwana wewe bwana usitaki.
Odi.
Ah.
Mimi sikuchanganyi nani anagonga kwa?
Mtu wa kwanza ndo nakuuliza.
Unafungulia vipi? Mgonjwa wa ndugu mjomba kumbe kaja.
Ah, mjomba.
Haya. Bwana, nasikia mizozo mizozo.
Mjomba.
Kuna nini kwani hapa?
Mjomba ujue huyu brother anazingua ujue sometime. Mimi ananipangia sehemu ya kufanya starehe yangu, ananipangia sehemu ya kuvuta sigara. Ananiambia eti nisivute sigara ndani ya kati nyumba ya bi mkubwa hii. Ananiambia nikavute sigara mtaani, mimi nikikamatwa na nyungu huko mimi anakuja kunitoa huyo.
Hivyo nyinyi si mtu na ndugu yake mnaleta mizozo kama hii? Nyinyi mtu na ndugu. Kitu kukaa chini kueleweshana, mbona mnazozana? Kwani tatizo nini?
Hivi mjomba wewe ana akili kweli huyu?
Yaani mizozo yenu ndio maana hata nyumba msafishi hali hii kweli. Hii hali hii kweli kama wanaishi wanyama.
Mjomba sikia.
Eh?
Sikia mjomba, hayo masuala ya kufagia achana nayo.
Hali
Manzali umefika salama, tumshukuru Sagodi, wewe ingia ndichi.
Mjomba bwana, wewe nisamee mimi. Huyu ndugu yangu mimi namjua mwenyewe. Akili zake zimefyatuka na hii midude hii anayotumia hii mjomba hii.
wajomba.
Aya, ona.
Hali hii ndio ndugu yako anavyokuambia ni kweli hali hii.
Mjomba, Sagodi kakubless umefika au sio?
La haula.
Ingia ndichi.
Sagodi kambless na mimoshi. Hebu sogezea huku ndugu yako.
Bwana usinipangie.
Alafu subirini, subiri.
Usinipangie.
Alafu mbona unaonekana ni wenyewe wepesi, nadhani kwepesi. Mnaishi ishiji kwani huko?
Ah, sasa mjomba hilo sasa la kuuliza sana si bwana chai bwana bado. Bora
Sijamaanisha kunywa chai. Nyinyi wenyewe mpo kama watoto mnapoishi humu ndani na nyumba nyepesi. Subirini kwanza.
Mjomba naye vipi wewe bwana unatuletea vibuyu?
Astaghfirullah, bora alokuwepo kuliko anayokuja. Ah, nini tena iko mjomba? Ah.
Mjomba bwana, mbona unataka kutuletea mambo ya vibuyu vibuyu unakuja?
Subirini kwanza. Mambo hayo ndo.
Bwana
Ingia ndani kwanza mjomba.
Subiri.
mjomba wako bwana huyu.
Yeye kinga yenu
Ah.
Ingia ndani wewe.
nyinyi wenyewe.
Mjomba tena anapita na vibuyu tena watu wakituona sasa watatuona sio washirikina. Ah, mambo gani?
MJOMBA MSHILIKINA, MJOMBA MSHILIKINA, mkakashe dogo muunie, mjomba mambo ya kichawi anapenda ushirikina.
Acheni mizozo, acheni mizozo.
Nkakashe dogo muunie, mpangaji apendi mademu anapenda sabuni.
Haya mjomba, vipi? Najua hili saizi mchana kweupe mjomba. Ndo kwanza umefika leo lakini ndo ah!
Mjomba, hichi ninachokifanya hapa nia na madhumuni kuwalinda ninyi wajomba zangu. Au nakosea?
Hivi mjomba, kati ya Mwenyezi Mungu na hayo mambo unayoyaamini wewe, kipi zaidi?
Huyo Mungu unaomsemea wewe mimi ndo kanipa kibuyu cha kuwalinda ninyi wajomba zangu.
Ah.
Mmenielewa?
Mjomba, Mungu ndo kakupa kibuyu.
Ndio.
Sikiza nikwambie kitu mjomba. Tunaishi hapa na mdogo wangu, japo tuna malumbano, lakini tunaamini kwenye Mungu na tunamuogopa vile vile, sio madude yako.
Na huyo Mungu ndo alipa mimi kibuyu ni kulinda ninyi wajomba zangu, au nifanye makosa?
Mjomba, fukua hayo madude yako, hatuyataki.
Eti mimi sifukui. Eti sifukui kwa sababu yenu nyinyi wajomba zangu. Alafu hata yule mvuta bangi ananisumbua sana kwa nini? Na kati mimi nimekuja kulinda wajomba zangu jamani. Au nifanye makosa? Kwa sababu kifo cha mdogo wangu mimi sikielewi. Alafu mtaa wote hata siuelewi ni nimefika tu nikaangalia kwa macho Niko hata sikielewi. Leo nataka niwalinde wajomba zangu, eti unasema hapa nifukue, hapa afukui mtu na sifukui. Na nakiacha hivi. Sasa basi, mwambie mwenzio kama nimekuja kuwalinda. Kama ushehe wako uhalifu halifu usinisumbue. Mimi nawalinda wajomba zangu. Na nyinyi ndio kila siku mnakuwa kwa wabishi wabishi. Nasema vipi? Mimi sitoi na kiwachi kile pale na mtajua wenyewe. Na mimi nimekuja hapa kwa niaba ya kulinda wajomba zangu. Wewe.
Yaani bora hata bangi. Yaani bora bangi na unafuu kuliko hii midudu ambayo anaileta huyo. Ha! Mjomba shida. Ah we.
Ankolo.
Ah, mjomba. Mjomba naye uangalie pa kuvuta misigara yako bwana mjomba. Na sio kuna sehemu misigara tu, misigara tu. Ah.
Vipi unaitaka?
Ah. Mimi nitake sigara, sigara, sigara kazi gani mjomba? Ah.
Piga boost ya akili hizo.
Mjomba bwana. Ah. Toka na misigara yako, sogea huko bwana. Ah.
Ankali ona kifua cha paka wewe.
Ah, mjomba nao umezidi na misigara sigara yako.
Baridi, soke. Sema nini? Humo ndani nimeongea na blow. Unga upo, ila mchawi mboga. Kama unabuka
Mjomba.
nikachukua dagaa hapo tupike ugali hapo tule.
Mjomba huko usimalizie hata kuongea. Mimi hata kama nina hela, lakini hela yangu kuitoa itavunja miko na masharti. Sitoi hata 100. Nimekuja hapa kwa wajomba zangu, mimi ndio mtaniangalia mimi masuala ya kula. Sawa? Kwa sasa hivi mjomba sitoi hata 100 kwa sababu hela yangu mimi kutoa ina masharti. Sio siku ya leo Jumanne, hela yangu inatoka Jumanne. Nimesikia vizuri mjomba? Hela yangu mimi inatoka siku ya Jumatatu tu, kwa mpaka Jumatatu ijayo ndio nitatoa hela mboga. Baada ya hapo sitoi hela mjomba. Alafu mjomba, mbona watembea tembea na visu mjomba, uenda kuwinda?
Wewe mjomba unajua unachukulia baridi sana. Jana nimekupanga mazingira hivyo hivyo, wafanya mpango hata 2000 hapo tupike ugali, unasema oh una hela. Nimeingia ndichi mule, nimeingalia kwenye begi lako, nimekuta miela kibao mule. Hapa nakuambia masuala ya msosi, unasema oh sijui hela zako wewe unatoa mpaka Jumatatu ijayo. Kwa hiyo utakula mpaka Jumatatu ijayo.
Haya mjomba, alikwambia nani ukafungue begi langu au ndo mibangi na kupeleka mbio mjomba?
Ah, unazingua.
Eh? Alokuruhusu kuingia kwenye begi langu mjomba, kukosa nidhamu na hekima ni nani?
Bwana sikiliza mjomba. Mimi naenda kule, naenda kuforce mazingira yangu. Tunapika ugali. Yaani tukipika ugali ugusi hata tongi moja. Yaani hata tongi moja ugusi.
Unasemaje mjomba? Mjomba, mimi ugali huko nitakula.
Wewe ugali uli.
Sawa? Mjomba, sasa nenda mjomba. Huo ugali mimi nitageuza tope. Nakwambia mjomba.
Yaani mimi ningie ndani niiname nipike ugali ugeuze tope.
Nasema hivi, huo ugali mimi nitageuza tope mjomba.
Tutaona sasa.
Haya, tutaangalia kati ya mtoto na mzazi nani zaidi.
Mjomba mimi naenda kupika ugali, ugusi hata tongi moja.
Tutaona mjomba.
Tunazinguana mjomba.
Mimi nitakula, nisipokula bwana goka tope. Yaani uko na nimeacha ugali wenu, basi tope. Lakini kama
Sasa ngoja nikapike ugali afu geuza tope afu tuone.
sasa naoleshe mwezi ule nafanya shele mwezi anajisheshe na alifubete yake naye analetea tadharau.
Mimi nakwambia wewe unachukulia baridi ugusi hata tongi moja.
Sasa nasema vipi mjomba? Ugali mimi nitageuza tope.
Ngoja tuone.
Yaani mnasumbua sumbua huyu hivi huyu hivi huyu hivi eh? Au kwa mjomba mimi shida. Ndogo wangu mimi kufa ndio imekuwa changamoto jamani, kufa jamani. Mimi nitafanyaje jamani mjomba? Ah, nasema vipi mjomba? Mimi bwana naondoke zangu. Mjomba.
Uchawi nini sasa?
Mimi nimekufuata mwanangu, nilikuwa nataka nikupangilie.
Oh, sikiliza ngoja nikwambie.
Sasa mwanangu,
Nishakukatazaga kuja mtaani, sawa? Ukiona maskani kule sipo, ujue hiyo siku sifanyi kazi. Kuja mtaani hapa si mind. Wewe mwenyewe unaelewa hii nyumba ya familia. Usije ukaniletea nyungu. Vipi sasa unanifuata mpaka mtaani?
sikiliza mwanangu, mimi sijaja kwa ubaya. Mimi nimekuja kukuelekeza kitu. Kama ni mazingira yale, mimi sijaja kwa ile. Yule demu wako yule Sofia yule, nimemkuta yupo na mwana. Unaelewa, wanatoka guest. Unaelewa? Mimi nimeona tu nje nikwambie mshikaji wangu kwa sababu wewe damu damu. Unaelewa eh?
Wewe unajikuta mwana au sio?
Mimi nakupangilia mwanangu.
Hebu toa mkono, toa mkono. Wewe unajikuta mwana.
Aso kwamba najikuta mwana, mimi nimekuja kukuelekeza tu kwamba yule demu wako Sofia nimemkuta anatoka guest.
Afu nishakukataza kuweka mkono hapa. Wewe mwana Mwanahamisi, sasa ukimkuta anatoka gesti na usu vipi? Kama nimemtuma vipi? Wewe sikia, ukija mtaani hapa njoo na habari ambazo zinaeleweka, sawa? Habari za kuonekana chula yangu sijui katoka na mshikaji hizo wewe usiniletee kabisa.
Hizo habari za kipumbavu sizikubali. Sawa.
Baridi basi mwanangu, baridi.
Kuona niletea mili niumia.
Mimi nilikuwa nataka tu nikwambie mwanangu ujue.
Oa, hizo habari sizifagilia hata kidogo, sawa? Ukija hapa njoo na habari za msingi. Acha habari za kisenge, tembea. Pita huku, huku. Sitaki nyungu mtaani. Acha habari za kisenge. We vipi wewe? Eti unakuja maskani kabisa unaniambia oh, nimemkuta demu wako anatoka gesti na mchizi. Kwa unaniletea habari mimi niumia au unataka vipi? Wewe utajua vipi kama mimi nimemtuma? Oa. Hapa mtaani nitakuja kuchinja mtu hapa siku hapa nikashangaa, wakashangaa mji mzima ujue.
Mkakashe dogo muunie, jomba mambo ya kichawi anapenda ushirikina.
Asie!
Mkakashe dogo muunie, jomba mambo ya kichawi anapenda ushirikina. Nkakashe dogo muunie, mpangaji apendi mademu anapenda sabuni. Jomba mshirikina.
Wa. Wi. Wa. Kwa majina naitwa Ans Chilumba, ni msanii kutoka Chilumba Star Film. Ningependa kuwakaribisha katika chaneli yetu ya Chilumba Star Film. Hapa tupo kwa ajili ya kushuti movie ambayo inaitwa Mjomba Mshirikina. Yo, asanteni sana. Ningependa muingie katika Chilumba Star Film mkaone mavitu.
Oh, kwa majina naitwa J Director na cameraman. Ndugu mashabiki zetu, karibuni kuangalia filamu yetu ya Mjomba Mshirikina. Asante.
Yo, kwa majina naitwa Steven. Nipo kwenye masuala la ita katika kikundi cha Kichilumba Star Film. Asanteni.
Kwa majina naitwa Joseph Paulo. Nipo kwenye kikundi cha Chilumba Star Film. Nakaribisha washabiki wetu movie inayokuja hapa mbeleni hapo, Mjomba Mshirikina. Asanteni sana kwa kutusupport.
Naitwa Manispido,